Hii tuendelee, ni part 2 ya ile part 1 tumekata kwanza, tuendelee na part 2. Nilikuwa nasema hii dunia Mungu alikupea utembee kila mahali. Mungu alikupea ufanye kila kitu. Kitu ingine watu wanakuambianga Yesu ndio alitengeneza dini. My brother, kwa hiyo Biblia mimi kuna kila kitu nisoma. Hakuna mahali Yesu alikuwa Mkristiano. Hakuna Mungu mahali alikuwa Mkristiano. Hapana. Dini ni mtu amekuja kutengeneza, na sana sana ni mzungu amekuja kutengeneza aweze kucolonize. Unajua kuna mahali kuili kuna kuanga na misalaba. Ushaijiuliza ni wapi na wapi? Msalaba inakuanga kwa kanisa na kwa kaburi. Ushaijiuliza kwa nini? Msalaba inakuanga kwa kanisa, kwa kaburi kurepresent wale wamekufa miili, lakini roho zao ziko uhai. Lakini wale nao wako kwa kanisa tuifanye vice versa. Wale nao wako kwa kanisa ni watu wako uhai miili, lakini wamefanya nini? Sitaendelea hapo, sitaki kusema kuna mtu nimeminsult. Dini ilikuja kutengenezwa ya kucolonize na sana sana ni Waafrika, sababu hakunanga kitu mbaya kama mtu amefungwa. Heri ufungwe mwili kuliko ufungwe akili. Mtu amefungwa mwili kama mtu amefungwa jela kama Kamiti, kuna siku anajua atatoka. Na huyo mtu kila siku anahesabingi date zake za ile siku atatoka jela. Lakini mtu mwenye ako chini ya dini ni mtu amefungwa akili. Na ni kitu gani? Unadedicatiwa kenye utaongea, kile utafanya, kwenye utaenda, venye utavaa. Mimi hata ukisikia kesho utakuja uchi, siwezi kukuuliza swali. Kile kinanifurahisha mimi si kile kinakufurahisha wewe. Kwa hivyo usikubali kukaa mahali utakupangwa. Hapana. Na watu wenye walikuja kutuletea dini ni wazungu. Walituletea kwa nini? Kwa sababu walijua Waafrika tulikuwa na miungu yetu. Waafrika tulikuwa na dini zetu. Waafrika kwanza sana sana sisi Waafrika ni watu tunafaa kuamka haraka sana akili. Na tujue hivi ule udini walituletea huku, hata kwao hawaamini hiyo dini. Hawa watu wenye walituletea hiyo dini ni watu wenye walikuwa wanatubeba ancestors wetu, wanaenda wanafanya slave. Ni watu walikuwa wanakuja wanaua watoto wetu, wanarepu watoto wetu, wanarepu madada zetu, wanarepu wazazi wetu, wanaua babu zetu. Alafu tena watu the same ndio walikuja wakatuletea dini. Kitu kingine, how comes Yesu alikuwa anaongea Kiaramic na Yesu alikuwa Mjuu? Lakini Bible ya kwanza iliandikwa na Kilatin, ikakuja ikaandikwa na Kigreek, ikakuja ikaandikwa na Kihibru hizo, ikakuja sasa ikaandikwa na Kizungu. Kwa nini kama ni ukweli dini ya Ukristiano inafuatanga Yesu, kwa nini hakuna Middle East headquarters za kanisa? SDA iko America headquarter. AIPCA hiyo independent iko England. Hiyo zingine zote Ukristiano imetoka Europe. How comes walibeba Yesu wetu kutoka Middle East sababu alikuwa ni kama Muafrika, wakampeleka America, wakampeleka huko Europe, wakamweka macho ya blue na akamfanya weka nywele ya brown. Yesu alikuwa Mwafrika, hapo tukubaliane, na alikuwa mtu mweusi. How comes alirudi akatan akakuwa mzungu? Jiulize hivyo, alitan aje akakuwa mzungu? Sababu mzungu ana assumingi yeye ni mtu the most superior, na ana assumingi yeye ndio anafaa kukupea direction. How comes Mungu anaweza kutumia mtu mbaya kukuletea kitu mzuri? Wewe hata wewe jiulize leo. How comes mtu mbaya ni aje leo hii mchawi anaweza kuja kukuhubiria, akuja kuambia Mungu venye anapenda? Hawezi. Mchawi anakujanga kuharibu. Naye huyo mzungu alikuja kukuharibu wewe. Alikuja kukuletea dini yake. We jiulize, kwa nini kitambo sisi wa Afrika tungeenda chini ya mti, sababu tulikuwa tunaambiwa tunaombea chini ya mti, tulikuwa tunaomba jioni kunanyesha. Lakini sasa hauwezi, hakunyeshangi. Kanisa zimejaa kila mahali. Kwa nini hakuna mhubiri aliombea korona ikaisha? Hakuna. Kama ni ukweli kunakuwa na waombaji wa ukweli kwa hizo madini, hizo dini zote, kwa nini hawa watu wanakuja kusema wanafanya miujiza, wanaombea watu wawatoe shetani, waponye viwete? Kwa nini wasiende pale medical ama waende Kenyatta Hospital, mahali kuna mtu hawezi jipeleka kufake ugonjwa, waende hapo waombe? Kwa nini hawafanyangi hivyo? Lakini wanakuja wawaambie kuna siku fulani ya kuja kuponya watu, na wewe ukimbize mgonjwa wako na kabisa kabisa unaamini ataenda kuponywa. Kwa nini wasiende medical? Kwa nini wasiende Kenyatta? Kwa nini wasiende Kama wanaponya mpaka wenda wazimu, kwa nini wasiende Mathare waombee hao watu? Kwa nini wasiende kama wanaponyesha mtu wote addict, mbona wasiende kwa base za chang'aa waombee hao watu wapone? Sababu kanisa imewekwa kama wengi hata wanakuja kuigiza nazo. Hakuna mtu atawahi kuambia ati anaweza kukutoa mapepo na Biblia. Aje? Kitu ingine, huyu mzungu alikuletea Biblia, unaweza hapa nayo, na ndio hata mapresident wetu wanaapa nayo. Kwa nini kama saa hii serikali imetuibia sana, kwa nini huyo mwenye mkubwa wa president hawezi kufa? Huyo mzungu mwenye alileta Bible ya kuapa nayo, alirudi tena akarudi akajua hiyo Bible haiwezi fanya kazi, akatengeneza lie detector. Kitambo sisi wa Afrika ungeenda uape si wewe umeiba, immediately unakufa. Ungekatwa damu iguzishwe mchanga uambiwe kama ni ukweli wewe si wewe umeiba hiyo kitu, ukufe, unakufa. Kwa nini saa hii mtu anaiba na anatumia Bible kuapa? Kwa nini huyu mtu anaapa leo ati atafanya kwa serikali na hata waibia? Saa hii tumekopa almost 13 trillion. Wanatuibia tu, na hata kama si anatuibia anajua ni nani wanatuibia. Kwa nini asistop? Kwa nini hii Biblia isiwe hata ma president, ma governor, ma MP wenye wote wanatuibianga? Kwa nini kama ni ukweli hii dini inakuanga ni ukweli na waliapa na Bible yenye ni maandiko ya Mungu, mbona wasikufe wao? Mbona wasiumie wao? Lakini hata wao wenyewe hata waamini kwa hiyo Biblia mnashindanga mkisema hata hiyo Biblia wanatumia kuwapa sababu hiyo ndio lazima waingie kwa ofisi nayo. Lakini wewe mjinga, wewe maskini ndio unashinda ukiamini ati ndani ya dini, ati unajificha ndani ya dini. Wacha nikuambie, hata ukitrust, ukiomba Mungu aje, na hufanyi vitendo, hakuna kisiku dini itawahi kusaidia. Inaambiango hata hiyo Biblia yenyewe inasemanga vitendo, yani ku believe bila kufanya vitendo ni kujifanya slave. Wacha nikuambie my guy, usikubali kukua chini ya dini. Sijasema dini ni mbaya, lakini kama unataka kuishi maisha mzuri, my brother, my sister, toka ndani ya dini, enda zunguka dunia mzima, kula kila kitu. Hata ukiweza kukula konokono, kula. Hata ukiweza kufanya nini, my brother, fanya. Sababu hii dunia hakuna mtu atawahi kuambia either niishi ndani ya dini ama usiishi ndani ya dini, tutakufa sisi wote. Unakuja kudanganywa na mtu aje ati ukikufa utaenda mbinguni, na yeye ashaenda mbinguni. Kwanza nani alijua kuna kuwa na mbinguni? Walikuwa wanatudanganya ati shetani anakaanga na huku chini. Sahi wewe ushaisikia mtu amechimba mpaka borehole akatoa shetani? Hapana. Lakini bado unaendelea kuamini ndani ya dini ukisema ati Mungu sijui anakaanga mbinguni. My brother, we jiulize kama ni ukweli Mungu anakaanga mbinguni. Wanasemanga in the beginning God created heaven and earth. Akicreate heaven alikuwa anaishi wapi? We jiulize, akicreate heaven alikuwa anaishi wapi? Kwa hivyo mahali alikuwa anaishi before atengeneze heaven and earth, jua hapo ndio anaishi. Story ya kudanganywa Mungu anakaanga mbinguni, you are most stupid person kuamini ati Mungu anaishi mbinguni. Sisemi kwa ubaya, lakini Mungu haishi mbinguni. Mungu anaishi wapi? Hiyo ndio swali nataka kutujibiwa na mtu mwenye yote anasemanga Mungu anaishingi mbinguni, na atuonyeshe evidence. Unaweza sema evidence sahi ni jioni ama sahi ni mchana, sababu unaona kuna mwangaza. Nani ashaienda heaven akapata Mungu huko? Watu wanafikirianga Mungu ni kiumbe kikubwa anaishingi mbinguni. Ah ah. Wacha nikuambie mimi ukweli. Mungu ni energy. Na energy uko na nguvu yake wewe mwenyewe kama binadamu ya kufanya kile unataka na hiyo energy. Ukiamua kufanya mabaya, wewe ndio Mungu na wewe ndio shetani. Wewe nakwambia wewe ndio Mungu na ni wewe shetani. Na nimekwambia aje? Saa hii saa yenye unafanya mabaya, ujue wewe unakuanga umeactivate pande yako ya energy mbaya. Kwa hivyo wewe ndio unakuanga shetani. Saa zile unafanya kitu mzuri, saa hiyo ndio una nini umungu wako ndio unaonyeshana ndani yako. Saa zile unaona watu, saa zile unaona milima, saa zile unaona kila kitu Mungu aliumba, huyo ndio Mungu. Wacha kwenda kutafuta Mungu kwa kanisa. Wacha kwenda kutafuta Mungu sijui kwa mashrine na huku unaenda sijui kupigwa na maji sijui kupakwa anointing oil. Hizo ni upuzi, hizo ni sarakasi. Mungu ako kila mahali, ni energy. Na saa zile unapumua, saa zile unaongea, saa zile umelala, jua Mungu ako pamoja na wewe. Hata hiyo Biblia yenyewe mnasomanga inasemanga Mungu ako ndani yetu. Kwa hivyo kama Mungu ako ndani yako, ni Mungu gani mwingine unaenda kutafuta kwa kanisa? Hiyo tu ndio nimekuja kukuambia. Epukana na dini, uishi maisha mzuri. Asante.